Aisee, viongozi wanatakiwa wajitathmini, timu ilipofikia sasa ni pabaya. Kama hadi wazee sasa kama wale. Yaani mshabiki yoyote, wewe kama uamini, ingia tafuta Mnazi TV. Hebu muangalie yule mzee jinsi anavyomwaga machozi kwa sababu ya Simba. Alafu sisi tunachukulia poa poa, sisi tunaongea tuirekebishe Simba. Kuna mashabiki wenye mvuto hao, waongeaji wenzetu hao wanawatetea nini? Wanatetea uongozi na wanaitetea timu. Lakini mwisho wa siku hebu angalia wazee kama hivi, mtu mzima ana miaka 80 na anamwaga machozi kwa sababu ya Simba imepata matokeo mabaya jana. Hebu angalia jinsi gani watu wanavyoumia. Sasa huyu mzee analia hivi. Umeelewa? Hata ameonekana kwenye TV. Kuna watu wanakufa. Mimi kuna simu nyingi napigiwa humu kwa sababu nilitoa namba yangu, watu wananipigia simu mikoani huko Mara, sio Katavi, sio wapi. Watu wanakufa kwa sababu ya Simba. Sasa kwa nini tufikie huku? Umeelewa? Kwa nini tufikie huku? Yaani ifikie mahala, hebu jaribu wewe ondoka, iachie timu ili heshima yako ibakie pale pale. Kama Mkwabi si unaona amejiuzulu, lakini mpaka leo tunamthamini Mkwabi kwa sababu amechukua maamuzi yenye busara. Marehemu Lowassa aliiachia nchi sawa kwa busara, akaona bwana, kama tatizo ni mimi basi ngoja niwapishe, mfanye nini? Mfanye uchunguzi. Ameuachia waziri mkuu. Sasa mwenyekiti wa Simba na waziri mkuu wapi na wapi? Umeelewa? Yaani usitake mpaka utolewe kwa nguvu, mambo yatokee, maafa chungu mzima. Yaani mpira una mambo mengi sana. Yaani mpira unaficha vitu vingi. Umeelewa bwana? Na serikali inatakiwa iangalie. Yaani mpira huu ndio unasababisha nchi rest kwenye peace. Yaani nchi ikae kwenye amani, yaani kuwa na political stability ndani ya nchi.
Ni football, sio siasa.
Umeelewa? Ni football, sio siasa. Siasa inaweza kapelekea kukawa na political instability. Umeelewa? Lakini mpira unasababisha hata kama nchi ilikuwa na political stability, mpira unaweza ukasababisha nchi ikawa na political stability. Na hii mfano mkubwa waangalie Rwanda. Rwanda wakati machafuko yanaendelea, Watusi na Wahutu wanagombana gombana. Bwana Kagame alivyopindua nchi, alivyoichukua nchi, kitu cha kwanza akaona ili ni watulize wana Rwanda warudi katika nini, katika resting position. Kitu cha kwanza aliingia kwenye football. Umeelewa eh? Mpaka akaibadilisha, akaenda akaizamini nini? Akaizamini Afrika Mashariki na Kati, mashindano ya Afrika Mashariki na Kati, kama unakumbuka ngazi ya vilabu. Umeelewa? Yakawa yanaitwa Kagame Cup. Ina maana yeye alitoa pesa akawa anaizamini nini? Anaizamini Afrika, mashindano ya Afrika Mashariki na Kati. Nchi yake ikawa inashiriki. Nchi yake ikawa hosti ya haya mashindano. Ile ndio ilopelekea mpaka nchi ya Rwanda mpaka leo ikawa imefanya nini? Imetulia. Akatoa udhamini wa Visit Rwanda ndani ya Arsenal, kuna PSG sasa hivi Barcelona, nchi chungu mzima. Kwa hiyo hii ndio inapelekea nchi ya Rwanda sasa hivi inajulikana na inajijenga na imetulia katika masuala ya kisiasa, lakini alipitia kwenye football. Lakini sasa sisi kama tunaiacha hali inaendelea hivi, siasa inaweza ikawa katika hali mbaya. Kwa sababu gani? Mimi ninachoamini mashabiki wa Simba na Yanga yani ndio miongoni mwa at least nusu ya mashabiki wa nini wa nani, yani raia, yani citizen of Tanzania ni mashabiki wa Simba na Yanga. Sasa mmoja anapokuwa anayumba yumba, hii inapelekea tayari watu watarudi kwenye siasa, kelele zitakuwa nyingi, lakini mpira, kupitia mpira inawatuliza watu, wanasahau mambo mengine, watu wanaisahau siasa, wanaendelea na masuala ya football, nchi inakuwa katika nini? Katika amani. Mimi naamini Simba na Yanga ndio inasababisha nchi iwe katika amani.
Mainfluencer wenzako kwa maana ya mashabiki wa Simba, wao wanasema wewe unaongoza kuongea kwa mhaho. Kwa nini? Kwa sababu Young Africans alipitia kipindi kigumu, lakini pengine hakuwa na shida kama ambayo wewe unaisema sasa hivi. Muende uwanjani, Young Africans akiwafunga viongozi watawatambua nyie ni nani. Hii kwa mainfluencer wenzako imekaje?
Hawa mimi nawahesabu, yani nawaona kama mashangingi fulani. Unajua shangingi achagui la kuongea. Umeelewa eh? Wewe leo una relax kwa sababu una enjoy, kuna vitu unavipata. Umeelewa eh? Unasafirishwa na timu, wanapanda kwenye costa mle, wanasherehekea, unaona video zao wanavyotumwa. Timu inapotea lakini wao wanafanya starehe zao. Sawa, kuna vitu wanafanya nini wanavipata. Uongozi unawasupport, unawasafirisha, wanaenda kwenye mechi huko wanafanya nini? Wanazurura kama ni part of enjoyment yao. Lakini matokeo yanapokuwa mabovu, sawa, huwezi ukapata maumivu kama yale anayopata mshabiki ambaye hapati kitu chochote. Yani there are something you get. That's why yale maumivu, yani ile painful, huwezi ukaisikia. Mtu anayepata maumivu ni yule ambaye alokuwa yeye malipo yake ni furaha. Umeelewa? Sasa baada ya furaha anapoa nini? Anapoa uchungu. Huyu lazima aumie sana. Hivi wewe timu imefungwa, alafu wewe unalala kwenye hoteli nzuri, umeenda uwanjani, umesafirishwa na timu, kuna maokoto unayapata 200 300, bando unawekewa, umeelewa?
Wewe huwezi ukapata maumivu, tusidanganyane. Maumivu siku zote anayeyapata ni yule mtu fukara, mtu maskini anayetoa hela yake, ananunua jezi yake, anatoa hela yake, anasafiri kuifuatilia timu, anatoa hela yake, ananunua jezi. Huyu ndo anayepatwa na maumivu, sio hawa wanaoongea sasa hivi. Jezi zenyewe hawanunui, wanafanya kufanya nini? Wanafanya kupewa, si umeelewa eh? Lakini mtu anayetoa hela yake 40,000 au 45 ananunua jezi, huyu lazima aumie, umeelewa? Yaani huyu lazima afanye nini? Lazima mwaga atokwe na machozi, kwa sababu yeye anatoa 40,000 yake, anatoa hela zake, anakuja anaifuatilia timu. Kwa mfano timu inacheza, kwa mfano mechi na National, watu wametoka mpaka Mwanza, watu wametoka Arusha. Kuna mwamba mmoja tulikuwa naye hapa amekuja na pikipiki, watu wawili kutoka Arusha na pikipiki, ameingia gharama kubwa, amelikarabati, amelipiga machata ya Simba, amelilemba vizuri, bonge la pikipiki, lakini amekuja kuifuata Simba Dar es Salaam from Arusha. Sasa from Arusha to Dar es Salaam how many kilometers there? Umeelewa? How many liter he use? Ametumia lita ngapi za nini? Za mafuta. Umeelewa? Ametumia mafuta 125,000 kutoka Arusha kuja hapa Dar es Salaam, to and fro. Ina maana anaenda kutumia 250,000, yani kwenda na kurudi na pikipiki yake, lakini amekuja kuifuata Simba. Alafu anakuja hapa anaambulia maumivu. Tunagongwa na National. Timu inaenda tena kule, tulikaa naye hapa mpaka mechi ya marudio, tumegongwa tena. Kaka, ile pikipiki ilikuwa nzito kuiendesha kutoka hapa mpaka wapi? Ilibidi tumchangie hela aende akaipakize pikipiki kwenye nini?
Yani
Kwenye gari. Umeelewa? Pale Jangwani kaipakia pikipiki kwenye gari, kashindwa hata kurudi, anakuambia humu njiani natembeaje? Nazo huyu mwenyewe alikuwa anazomewa zomewa tu na watani.
pengine hapa Jibi, unaamini kwamba alichokuwa anakisema Mchome Mapovu, uongozi unatakiwa kubadilika, ni sawa kwake kusema?
E bwana, Mchome yuko sahihi, sema Mchome naye ana lawama zake. Simba hata ifanye vizuri aji mbele akafanya nini? Akatoa shukrani na akatoa pongezi. Yeye ni mtu wa kukandia kandia, tunakuibeza nini? Kuibeza Simba. Na Mchome mara nyingi hawagusi viongozi, huwa anagusa wachezaji wa Simba wabovu, sijui nini, sijui kitu gani. Kwa hiyo ni mtu ambaye kama vile unakuta fan anatumika. Alafu message sasa, unaposend message usikae karibu na watu wa Yanga. Mechi zingi za Simba haji. Yeye anakuja mechi za nini? Za Yanga. Lakini mimi naongea hivi, naangalia uhalisia wa timu. Timu inapokuwa vizuri tunasifia uongozi, tunasifia na wachezaji, lakini timu inapopotea inatakiwa tuiweke sawa ili timu irudi katika nini? Katika mizania. Lakini yeye huwa mara nyingi anakuwa na watu wa Yanga wale kina Godi Yanga nani nani ndo anakuwa nini? Anakuwa nao. Sasa ile ileti taswira nzuri, anaonekana kama anafanya nini? Anatumika. Kwa hiyo hata kama unatoa taswira iliyokuwa nzuri katika kuirekebisha timu, watu wakiangalia the way unavyo act, the way unavotoa hizo message zako zinakuwa haziendani na uhalisia wa nini wa kile unachoongea.
Lakini unamuona Benchika hali anayoipitia sasa hivi, anashindwa hata kunyanyuka kwenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo ama changing room. Baba wa watu, CV yake mnaishusha bwana.
Simba ilikuwa ni timu inayotengeneza CV, lakini kwa mwenendo tunaoenda nao Simba sasa hivi imebadilika, ni timu ambayo inashusha CV za makocha. Kuna makocha wengi hapa tuliwatengenezea CV. Kwa mfano unapozungumzia Patrick Aussems, sawa, hajawahi kwenda hata robo finali ya klabu bingwa, lakini Simba ndio timu ya kwanza kumtengenezea CV ya kwenda nini? Klabu bingwa. Umeelewa eh? Unakuja vile vile Darosa, kwa mara ya kwanza anakuja kutengenezewa CV na Simba. Unakuja Patrick Aussems ndio timu ya kwanza kufundisha ngazi ya vilabu. Yeye alikuwa anafundisha, alikuwa mwalimu msaidizi wa timu ya taifa nini ya Zambia mpaka anachukua AFCON, lakini anakuja Simba kwa mara ya kwanza anaingia group stage tena kwa kishindo, anatoka hapa anahitajika na FAR Rabat. Tunakuja tena Pablo, hajawahi kufundisha nini nchi ya Afrika, anatoka zake Spain, Real Madrid kama mwalimu msaidizi, anakuja kufundisha nini Simba. Sawa, anatengenezewa CV, anakwenda mpaka robo finali ya nini ya shirikisho, naye vile vile kashatafuta timu. Lakini umeelewa bwana, unakuja vile vile Darosa ni hivyo hivyo, lakini tunakuja kwa mwalimu nani? Mwalimu Steven, nani mwalimu nani? Mwalimu Mr. Robertinho. Robertinho naye kwa mara ya kwanza anatengenezewa CV na Simba ya kwenda robo finali klabu bingwa na kucheza na timu namba 2 barani Afrika. Umeelewa bwana? Na kuifunga hapa na kutoka nayo sare, tunaenda kwenye kanuni zinaamua za mikwaju ya nini ya penalti. Naye vile vile ametengenezewa CV, ingawa mwisho tumekuja kumharibia CV mechi ya dabi, ndio kwa mara ya kwanza anafungwa nini? Anafungwa katika nini? Katika ligi. Umeelewa eh? Anakuja Benchika. Benchika alishawahi kukutana na National mara mbili. Ameshakutana na National akiwa na Raja Casablanca kwenye Super Cup, anamfunga National 2-1, anachukua kombe la Super Cup. Bingwa wa shirikisho na bingwa nini? Na bingwa klabu bingwa. Tunakuja vile vile anacheza tena na National msimu wa mwaka jana, anakuja kuifunga Yanga finali, anachukua kombe la shirikisho, anakutana na National wakiwa mabingwa klabu bingwa wakiwa na Kora, anakutana nao National, anafungwa 1-0. Benchika anachukua tena kombe la nini? Kombe la Super Cup.
Kwa hiyo anakuja Simba anakutana na National anapigwa nje ndani. Kwa hiyo maana yake Simba ndo tunamshushia CV nani? Benchika. Umeelewa? Kwa hiyo Simba tunamshushia CV Benchika. Yaani nafikia kipindi sasa uongozi kama haujajitathmini na kubadilika, tunaweza tukampoteza mwalimu. Anaweza akaondoka tu yeye mwenyewe akavunja mkataba akafanya nini? Akaondoka. Kwa hiyo hali anayoiona inayoendelea nini? Simba wachezaji hawajitumi, wachezaji wanamwangusha. Ingawa Samu wao sijaelewa kwamba kikosi anapangiwa au vipi, kwa sababu alihitaji wachezaji wadogo wadogo kina Ladack Chasambi wale, kina Sebarua, ukienda yule mtoto Karabaka, kila wanapoingizwa wanapowatumia wanampa vitu. Lakini tunashangaa Miquissone hali yake sharudi, lakini unakuta anakaa anashindwa kumtumia. Mechi ile ya nani ya CRDB Confederation amemweka nini jukwani, lakini jana umemwona kaingia, kitendo cha kuingia Miquissone.